Sasa
Kula, kula yote. Kula.
Imefika mwisho, siwezi fikiria. Ah, hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia.
Purchase your tracks today.
Ah, ah, ah. Sio kejeli.
Hebu nipishe huko na. Mbona hili ni baba langu? Nimekula chakula chote, sasa mimi nitakula nini? Baba yako nilitaila, sasa ngoja niite mama. Mama! Mama njoo! Mama!
Mwanangu, kuna shida? Wamekupiga au? Niambie basi, wamekupiga ama kuna tatizo? Niambie, ongea mwanangu.
Hapana mama. Hili taila hapa ndo likakula chakula chote. Sasa mimi nitakula nini ama nikose kwenda shuleni saa hii?
Nilijua huyu mwanaume ni taila. Unakula chakula cha mtoto wangu, atakula nini akienda shuleni?
Si ndo hapo sasa.
Atakula nini sasa akienda shuleni? Wewe mwanaume wewe ni taila kabisa. Kwa sijui, ngoja mwanangu nikuonyeshe.
Eh, kampige. Mkongote kabisa. Eh, mpige.
Jukumu letu ni kuishi, mengine tumwachie Maulana, maana wanyonge kama mimi kila siku kunyanyaswa. Matatizo amenikaba,
Sasa mpige kabisa. Mkongote kabisa mpaka alie. Eh.
Sije kijaza kibaba, pengine senti ingenitetea.
Wako anaenda kukong'ota kama
E Mola awe nani anifute, nahitaji kufuta
Sasa wewe unalialia nini? Wewe mamako ndo amefanya makosa na Ali. Achi kumwaga udende pale kwenye gridi. Wewe ndo unalialia nini hapo? Hebu jaribu kucheka kwanza. Sikulialia hapo, unalialia nini? Umepigwa? Lione kwanza.
Hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia.
Purchase your tracks today.
Ah, ah, ah. Sio kejeli nimebaki na ndugu.
Mama, achana na babangu kabisa. Unampigia kisa kala chakula. Alikuwa anasikia njaa.
Wewe ningekuwa si mtoto wako ningekuumiza, lakini sijui huyu mwanaume, sijui ni kung'atang'ata sikio, sijui nikufanyie nini, nyang'atang'ata ndio usikie ama wewe. Alafu ngoja nikwambie leo uli hadi jioni ukuli chakula changu kamwe. Nikupata kila chakula cha mtoto wangu nikikipika nikikieka hapa, usikile hata kidogo. Nikikupata utanijua. Muone nywele kama za mchawi tu. Wewe vipi lakini? Ah, wewe. Mwanangu, hii pesa ukaitumia vizuri ukanunue kitu kule, sawa?
Asante.
Wewe nao unaniangaliaje? Muone tu. Muone babako taila tu. Mwanangu, kasome vizuri, sawa?
Sawa.
Eh, alafu hiyo pesa utumie vizuri. Wewe nao vipi wewe? Haya, unaweza kwenda?
Sawa. Bye.
Wewe nao usiende. Unangoja nini hapo? Mtoto wa siku hizi bwana.
Oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Ah, ah. Kwa mahaba niliyoonyeshwa leo niseme kwamba Ana malengo, ananipenda upenda usio na mapengo. Ex wangu dua na kuombea, uliyekufanya unisaliti akungoe meno. Nimempata mpenzi mpya, kanisaulisha ulionifanya wewe.
Odi.
Mpenzi Liza na kupenda.
Karibu, ingia, mlango uko wazi. Yangu.
Shikamoo ango.
Marhaba za saizi.
Nzuri.
Kwema.
Kama kabisa.
Za nyumbani?
Siko poa.
Karibu hapo tuendelee.
Asante.
Chukua maji nenda unawishi hapo nje.
Number one, number one, chini number one, percent. Number one, wewe ni number one, number one. Another voice. Oh. Paul boy, wewe ni mpole wala una furugu.
Na niambie za nyumbani.
Siko poa.
Kwema kabisa. Mama na baba wazima?
Wapo wazima, lakini kuna shida imetokea nyumbani.
Tatizo gani?
Baba anapigwa pigwa kila siku.
Anapigwa?
Eh.
Na kina nani?
Anapigwa na mama.
Eh?
Mama.
Yaani mamako kampiga babako?
Eh.
Unamaanisha mwana sita amempiga master ama?
Eh.
Ah, aisee bado unachekesha. Sasa master amepigwa pigwaje?
Kwa sababu eti baba kala chakula na alikuwa anasikia njaa.
Poleni sana. Sasa kwani master amefanyaje na vile master alikuwa ni mkali? Kwani amekuwaje amelegea legea hivyo na mpaka kupigwa na mkewe?
Alafu kuna kitu nimesahau kukwambia.
Kitu gani tena?
Baba ashapatwa na shida.
Shida?
Eh.
Kazi ana kazi ama alifutwa kazini ama shida nini?
Ashapatwa na ugonjwa. Sasa ni taila anakaa hivi.
Eh?
Sasa ni taila.
Mwache kunichekesha. Master si alikuwa mzima kabisa na amekuwaje taila? Ama umekuja tu kunibamba bana.
Sisi kukubamba nakwambia ukweli yangu.
Ina maana master ameshapoteza ufahamu wa akili.
Eh, anafanya fanya hivi sijui amerogwa.
Sio kejeli
Labda itasukua kwa sababu ya kupigwa pigwa ama kuona mkeo kama anamdharau. Lakini hii inaweza kupelekea mtu kupoteza ufahamu wa akili. Najua mimi mwanzo nilifikiria unanitania. Ila wewe usijali. Mi nitapanga siku nitakuja huko nyumbani alafu nitatafutia ile ufumbuzi vile tutafanya. Wewe kuhusu hilo ndoa wasiwasi. Mi nitajua vile tunafanya, master atakuwa sawa tu, usijali.
Alafu mbona umekaa muda mrefu bila kuja kule nyumbani kutuona?
Ni matatizo tu ya kikazini, tunajua tena huku kazini tena mpaka uko karibu na kazini eh, so ndo maana yake nimepanga hiki chumba. So nyumbani mi siko sure kama nitakuja kuishi nyumbani, lakini nitakuwatembelea tu kuja kuwaona na niwasalimie pia, lakini kuhusu kukuja tena kuishi pale nyumbani hapo itakuwa ni ngumu kidogo. Yaani kwa sasa haya ndo makazi yangu, ukitaka kunitembelea utakuja kunionaga hapa tu.
Aya sawa.
Ah, sawa, haina shida basi. Safari njema.
Ah, sawa, na usikose kuja.
Ah, sawa, kasalimie.
Eh.
Haya.
Nitetee Bwana, nitetee dadi, nitetee Yesu katikati ya
Mke wangu, mke wangu, mimi hapa nahisi njaa, naomba chakula.
Nahisi njaa naomba chakula?
Ndiyo.
Wakati umekula chakula cha mtoto wangu akaenda shule na njaa.
Ah. Mimi niliamka nikiwa na njaa, nikaona nikapata chakula hapa kwa meza, mimi nikaamua kula.
Na sasa hivi unaniomba chakula na umekula.
Ah, unahisi njaa bwana, naomba chakula.
Hicho umekula kimeenda wapi?
Ah. Naomba chakula basi. Yaani
Nimekuuliza hicho umekula kimeenda wapi? Na si chakula kilikuwa kidogo, kilikuwa kingi, nilikuwa nimeacha mtoto hapa akuja kula.
Sasa mimi sikushiba sasa.
Au kushiba aje?
Sikushiba, naomba chakula nawe. Ah.
Wewe vipi mpaka ukule kilo 2 ndio ushibe? Haya, naenda kuletea chakula, ukose kula ndio nikuonyeshe.
Utaniletea?
Leta chakula.
Yo.
Eh?
Unataka chakula?
Ndio, nataka chakula.
Itisha.
Sawa, sawa.
Lakini lazima hiki ukimaliza. Sawa?
Eh?
Lazima hiki ukimalize.
Sawa, mimi nina njaa, naomba chakula nikule.
Ah, kula.
Nipe.
Ah, hujui kujilisha eh? Nataka yeye ulishe kama mtoto. Kula. Kula.
Nitetee Bwana, nitetee dadi.
Kula, kula yote. Kula. Kula. Chakula au sijui wewe. Wewe, bahati yako tu imenishika. Wewe, na kuanzia leo nitakuwa nikikupea tu hivyo hivyo. Cheni hiyo hiyo. Ama unataka kingine? Wewe utanishia chakula tena? Utaitisha chakula tena? Utakula chakula cha mtoto tena? Jaribu kuonyesha. Alafu hiki ndo utakikila tu jioni.
Nitetee Dadi, nitetee Yesu katikati ya maadui zangu. Shimo walionitupa Baba limejaa simba wakali, sina mwingine wa kumkimbilia ila ni wewe. Shimo walionitupa Baba limejaa simba wakali, sina mwingine
Ah, kaka, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo hili moja. Sawa. Nimekaa nikafikiria kwa sababu wazazi walituacha, sawa, wakatuacha huku, ingawa sijui ni nini kilisababisha kifo chao, lakini walituacha, ni mapenzi ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo jambo langu ambalo limenifanya nikuita hapa hivi. Nimekuita hapa, ingie ndani, uchukue kilicho chako kisha utoke.
Inakuwaje sasa? Yaani unanifukuza au ni nini yani? Yaani unawezaje kuniambia nikusanye kila kilicho changu niondoke?
Katika maneno yangu sijasema na kufukuza.
Sasa
Nimesema hivi, ingia ndani, chukua kilicho chako,
Niondoke niende wapi?
Mimi sitaki kujua unaenda wapi. Uko unaenda msituni, baharini, mjini, wapi, sitaki kujua.
Yaani kweli wewe una huruma na mwanadamu wewe. Yaani niondoke, mimi naenda kuishi wapi? Sina nyumba, sina chochote, sina kazi, naenda kuishije? Naenda kuishi wapi yani? Naenda kulala wapi?
Wewe chunga maneno yako vizuri. Kumbuka mimi ni kakako mkubwa. Sawa.
Ah, hata kama bana.
Nikishasema toka unafaa kutoka.
Unajua tangu mmeoa wazazi wamekufa. Tangu mmeoa umepoteza kazi. Tangu mmeoa unataka kunifukuza nyumbani. Hii imekaaje? Umekuwa mwanga au jambazi? Unajua mimi sikuelewi kabisa yani.
Oh.
Tena na wasiwasi na wewe, utakuwa umeoa wewe ndo unahusika na kifo cha wazazi wetu. Au unahusika au huyo mkeo.
Unasemaje?
Huyo mkeo anayekupa kiburi atakuwa anahusika kwa asilimia kubwa. Eh?
Unasemaje?
Eh,
Ya unamaanisha mimi nikaua wazazi wangu mimi?
Unafanania kabisa kuwaua. Mimi na wasiwasi sana na wewe. Kama sio wewe basi huyo mkeo.
Sasa basi umenikasirisha. Hivyo basi ingia ndani, chukua kilicho chako kisha toka.
Hii nyumba tuliachiwa na wazazi wetu tukae. Leo hii unataka kunifukuza mimi niondoke? Eh? Hapa ni kwetu na siondoki bana, siondoki.
Utatoka ama utatoka?
Siondoki.
Utatoka?
Siondoki. Siondoki. Siondoki.
Dunia sasa inaniangalia kwa macho yote bila tapazia, nimefika mwisho, siwezi fikiria. Hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia.
Purchase your tracks today.
Ah!
Sio kejeli, nimebaki na dukuduku ya reli napita tukutuku.
Hapana.
Leo shemegi kanitisha buku, ntampa nini eh? Nahisi kweli nimeambulia patupu, mana ndugu zangu wanapiganga luku.
Mama. Mama. Wewe unataka kufanyaje? Kaa hapo chini. Ukikalia sofa hapo. Wakufaidi. Kuja kuja hapa mama.
Kama mama yuko.
E, tumesemaje?
Mamangu au mamako? Wewe dogo usimuite mamako yule. Yule ni mamangu. Tutakosana saa hii. Yaani sijui ukoje. Yaani wewe umekosa kabisa mama mpaka ukuje kuita mamangu mamako. Dogo. Tutakosana. Endelea kumuita mama.
Haya sawa basi ziishe basi.
Ziishe. Wewe dogo unajeuri kunijibisha ama nikupige makonzi saa hii. Dogo. Nadhani unijue ise.
Lakini ujue nyumba ni ya babangu.
Babako gani yule anamwaga udude? Kamuitishe basi pesa za kwenda kununua chakula. Mimi nikamuitisha mamangu, wewe ukamuitisha babako. Twende nani atakula. Kamuitishe saa hii.
Lakini tuangalie kama kuna chakula tule sasa nasikia njaa.
Hii? Yaani wewe dogo kichwa maji kweli. Hata naomba Mungu nikute hapa pajapikwa kwa sababu mama aliniambia ataniletea chips. Zikiletwa auonji, naenda kukulia nje huko, tarufu utaisikia. Talala njaa.
Sawa.
Eh.
Usiku.
Moja isikie nirudie tena. Wewe dogo hata ukatae ukubali babako Taila.
Babangu sio Taira.
Babako ni Taira.
Babangu sio Taira.
Anamwaga udende.
Babangu mwagi udende.
Nani asemjua babako Taira.
Alafu wewe.
Mimi.
Wewe.
Ona zushi.
Wewe babangu sio Taira.
Unaleta dharau.
Mimi nimesema mamako ni Taira.
Afu dogo usiongelee mamangu vibaya.
Wachana mtoto wangu wewe. Unasikia kila kitu wote unasema.